Nashukuru sana ili jambo umelipigania since day one. Oya, tunaelewa na watu wa Kasulu. Since day one mnaelewa? Tangu mwanzo.
Tunaelewa.
Mnaelewa?
Tuko tunaelewa mama.
Oh. Alright, kama mnaelewa nashukuru. Watu wa Kasulu mmebarikiwa sana, kama anavyosema Alikiba, umebarikiwa utu na utulivu, ila mimi nimebarikiwa utulivu. By the way, ni washukuru viongozi wote ambao mmehudhuria katika alfa hii. Hivi ni alfa au alfa hii?
Hafla.
Hafla.
Watu wa Igunga utawajua. Watu wa Igunga utawajua tu.
Walichelewa kuja wa seminari kule. By the way, nashukuru sana tena viongozi wa vyama vyetu. Nashukuru sana mama yetu, rais wetu. Nashukuru sana ili jambo umelipigania since day one. Oya, tunaelewa na watu wa Kasulu. Since day one mnaelewa? Tangu mwanzo.
Tunaelewa.
Mnaelewa?
Tuko tunaelewa mama.
Oh. Alright, kama mnaelewa nashukuru. Alisema mimi nataka nifanye mabadiliko kidogo pale ambako nimechaguliwa na mama, na kweli nimeona na namwamini kaka yangu ni kiongozi bora kabisa, ana upendo, anaipenda kazi yake kama ambavyo mimi napenda masufuria yangu. Ukiipenda kazi yako utaifanya vizuri. Ukiwathamini wananchi watakuthamini. Mimi naamini mama yetu Samia Suluhu Hassan amewapa kiongozi bora. Aisee, mna mkurugenzi mzuri hapa. Mpigieni makofi mengine tena leo. Yes. Una deserve hii kakaangu, na wananchi wanahitaji maendeleo kweli. Na maendeleo unayaona. Mimi nataka nikija tena msimu ujao nitakuja kukimbia kilomita 10. Hivi hapa mpaka Kasulu ni kilomita 10.
We 26.
Tajitahidi, nitakuwa nimepungua kipindi hicho. By the way, nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari wote ambao mko hapa kumsupport kaka yangu, wananchi wengi ambao mmejitokeza kusapoti jambo hili kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya maendeleo ya Wanakasulu. Mimi am not mwanasiasa, lakini soon as possible